E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy pamoja na mwanaume wake ambaye ni Billnass. Wengi bwana walikuwa wanasema Billnass pamoja na Nandy asivyo hawana maelewano mazuri kwenye ndoa yao, eti kisa tu zile video zao ambazo walikuwa wanazitoa, ambapo alianza Nandy akiwa na Alikiba. Watu wakasema kwamba eti Nandy anamkomoa Billnass, Nandy sijui nini nini, Nandy amejiregeza sana kwa Alikiba na vitu kama hivyo. Akaja akatoa Billnass akiwa ile video yao ya number 1, ambapo ni wimbo ambao kamshirikisha Mbosso. Watu wakasema kwamba Billnass kwenye ile video anavyomchezea video vixen ni kama anamkomoa Nandy. So wakasema ndoa ya Nandy pamoja na Billnass ni kama ina matatizo kwa sababu wanafanya vitu kwa kama wanakomoana. Wanafanya vitu kama wanakomoana. Kwa hiyo sasa hapa kuna hii video ambayo inaonyesha bwana wakiwa pamoja, wanacheza, wanafurahi, na huyu hapa akitaka kwamba wamerudiana jamani. Sasa kwa nini kuna vitu vingine jamani vinachosha kusema ukweli? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, hii caption inaonyesha how single and lonely uko. Tafuta anasema kwamba tafuta relation yako, anasema uachane na za wenzako. Huyo by the way ni Rushaynah, anamshauri huyu mwenye page ya udaku kwamba bwana, hii caption yako inaonyesha how single and lonely upo, tafuta relationship yako, uachane na za wenzako. Akaja akasema kwamba niache bwana Mrs H. Manake Mrs H ni nani huyo? H ni nani? Ambaye sasa hivi yuko na Rushaynah. H ni nani huyo ambaye yuko na Rushaynah? Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani walikuwa wameachana? Hii couple sioni kama wanaweza kuachana. Akaja akasema kwamba umeona na wewe, yani hawa watazikana. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini wanatamani watu waachane. Kwa sababu kwamba mimi pia naipenda mno. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa. Hasa kwamba mashabiki ndo wachonganishi yani. Kwa sababu kwamba hiyo sio couple, ni wanandoa. Kwa sababu kwamba wivu umewajaa tu watu. Kwa sababu kwamba hivi urembo wa Nandy wote unamilikiwa na Billnass kweli? Akaja akasema kwamba urembo upi huu ambao unauzungumzia? Kwa sababu kwamba wewe ulimcheki kuhusu kwamba wewe ulimcheki kuhusu umiliki wa huo urembo akakuambia. Akaja sasa pia kwamba nilikuwa kwamba ilikuwa unataka umilikiwa na nani? Ulikuwa unataka umilikiwa na nani? Okay. Akasema kwamba ila jamani, in which country? Akasema kwamba Nandy akijikaza kucheka chini ya kidevu panatuna. Akaja akasema pia kwamba du, panatuna kama chura maji. Akaja akasema pia kwamba utasubiri sana wenyau, hawa watu kuachana sio leo. Akaja akasema kwamba blessed hiyo yenu ni endless. Anasema kwamba forever my role model. By the way, huyu ameandika blessed, yani hiyo yenu ni endless kwa sababu aliye comment huyu ni shabiki wa Nandy na Billnass. Unaona bwana, ni shabiki wa Nandy na Billnass, shabiki wa ndoa ya Nandy pamoja na Billnass. Kwa hiyo huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba wacha kufuatilia maisha ya watu bwana. Akaja akasema hawa watu walikuwa hawajaachana jamani. Huyu nyie watu mbona mnapenda kuwazushia watu? Akaja akasema kwamba this couple. Akaja akasema pia kwamba sasa aliyekwambia waliachana ni nani? Muongo wewe du. Mnajua kudanganya jamani. Tangu lini hawa watu, kwamba tangu lini hawa sio wale wa upande wa pili kule, leo wanaachana kesho wanarudiana. Hawa walifunga ndoa ya kilokole, sio mchezo kuachana hivi hivi kizembe. Kwa kosa lipi labda? Kwanza anasema kwamba ili waachane hawa, ile ni kazi yao na wanaielewa wote wawili. Nandy ana wivu kama Zuchu, kila leo akiona Simba na anashuti na wanawake anakuja kuandika vibarua mitandaoni vya kuachana. Hasa kwamba usifananishe huyu na Pumba. Okay. Yakaja sasa kwamba unahisi unataniwa kumbe mwenzio kamaanisha. Yakaja akasema wao wamefunga ndoa ya Kikristo, sio rahisi kuachana haraka kama ndoa za kina Dida au Esma.
Kwa sababu kwamba BILNASS anazingua sana. Akasema pia kwamba rasmi wamerudiana, BILNASS kajitahidi kaomba misamaha. Akasema kwamba kwani waliwahi kuachana jamani? Unafikiri ndoa ya kanisani ni kama hizo za kwenu, asubuhi jioni umeachika? Kwa sababu kwamba we naibu punguza makasiriko bwana. Kwa sababu kwamba kwani waliachana lini? Hao kuachana ni Yesu kaja. Maana ikiwa walirudiana kipindi cha chupi la Nandy, na anasema kwamba nini kitawatenganisha tena? Nenga ni mvivu kuchiti na Nenga mvivu kuchiti Nandy ndio kaoza hapo. Wacha tuseme nini hii sijui. Yakaja akasema pia kwamba kwani wewe hujui kama hao hadi kifo ndio kitawaachanisha. So by the way, manake watu wamekataa sana hapa huyu kudai kwamba jamani wamerudiana, so walikuwa wameachana hawa. Tikisa zile video zao. Yakasema kwamba wao, kwa sababu kwamba nani ana komwe A au B, ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba achana na kapo za watu mwaya. Yakaja akasema pia kwamba inasikitisha sana. Yakasema pia kwamba haya sasa si Katarina wa wapenzi, jamaa maana gani huyo? Yakaja akasema okay, alikuwa na maisha kwamba haya sasa sisi mayatima wa mapenzi tunasonya tu. Yakaja akasema kwamba Idrisi yuko wapi? Yakaja akasema pia kwamba jamani karibu kwa video call na video zangu tamu. Okay. Yakaja kwamba nimecheka kwa nguvu walai. Yakaja akasema pia kwamba alafu kuna watu wapo kama mashetani hivi. Achaneni na ndoa za watu, alo. Waachane ili upendo wewe. Anasema kwamba nawapenda hawa watu. Anasema kwamba wa kusini. Sasa kwamba people hatuna sisi, kwamba sisi people hatuna fake life. Okay.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.